Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf anbiyai wa imamu mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, kwa wale mara wa kwanza niwakaribisheni kwa kuambia hapo subscribe, like, share pamoja na comment. Hii ni Nadua Online TV inafundisha masuala ya tiba, siri mbalimbali za kiganga, za kichawi, lakini hapa tutakufundisha jinsi gani unaweza kujitibia wewe mwenyewe au kujitatulia matatizo yako mwenyewe biiznillah taala. Leo nafundisha miujiza ama maajabu ya kiumbe wa ajabu sana, kaka kuona. Huyu ni mnyama mwenye miujiza mingi na amezungumzwa na watu wengi, lakini wengi sana sio wenye kumfahamu kaka kuona kama alivyo. Kwa hiyo katika video yangu hii utakuwa na mimi katika kukufundisha miujiza yake, utamtumiaje kwenye tiba, kwenye kinga, ana nini chenye faida, kwenye ukimpata ufanyaje na masuala mengine. Hivyo ni kusihi usubscribe, kulike, ushare pamoja na comment. Lakini kwa wale kwenye kuhitaji mawasiliano 0655 95 55 94. Mimi ni Mwalimu Libuka, hii ni Nadua Online TV. Ndugu yangu, kaka kuona ni kiumbe mwenye maajabu mengi, na hapa ndo utakuja kujua kweli Mwenyezi Mungu ana ihsan kubwa sana katika uumbaji wake, hana hekima kubwa sana katika uletaji wake wa miujiza tofauti tofauti. Ndugu zangu, kaka kuona ni kiumbe ambayo hadi leo hajulikani kama anaishi kwenye maji au anaishi ardhini, anaishi kwenye pango, anaishi wapi. Huwezi kumkuta mtu akakwambia mimi nimemuona kaka kuona ametaga ama amezaa kwa namna yoyote anayekwambia yeye. Kaka kuona anabaki kuwa kama kaka kuona. Ina maana utamuona siku ambayo Mwenyezi Mungu atakutieni idhini kwenye mji ama kwenye kijiji au katika sehemu yoyote ambayo unaweza ukamuona. Unaweza kumuona porini, unaweza kumuona barabarani, unaweza kumuona msikitini, unaweza kumuona kwenye matembezi, hata kwenye gari unaweza ukashangaa ukamuona bila kujua ameingiaje ama ameletwa na nani. Kuletea mfano wa kondoa. Kondoa kwenye kijiji fulani, sitaki kukwambia ni sehemu gani, lakini walimuona iko pembeni mwa msikiti. Cha ajabu hakuna mtu ambaye alikuwa alipo, yani wale ambao age kubwa aliweza kumuona, isipokuwa alitaka kumuona watoto wadogo sana afu wa kike. Mwisho wa siku watu wakamfahamu, wakaja kumuona na sehemu nyingine. Na sehemu nyingine tofauti tofauti ambayo naweza kukwambia tuwawahi kumuona kaka kuona. Lakini katika mji wa Fiji au sehemu ambayo inaitwa Ikwiriri, kaka kuona alipatikana ndani ya hii Januari ambao ya 2022. Mimi kama Mwalimu Libuka niliweza kumshuhudia na niliwaelekeza watu elimu tofauti tofauti, lakini na wewe leo nimeona tushare ni kuelekeze kaka kuona ni kiumbe wa aina gani, anatumika kwenye nini, faida yake ni nini. Kwanza kabisa, kaka kuona anapopatikana kwenye mji, fahamu mji huo una bahati kubwa sana. Mwenyezi Mungu ameupa bahati huo mji sana. Lakini ziko sababu za kaka kuona kufika kwenye mji. Ukiachana na hiyo ambao wengi tumezoea kutabiri mambo, kuonesha sijui na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kaka kuona anaweza akafika kwenye mji wako kwa sababu tofauti tofauti. Kwanza, huo mji lazima wapatikane wanawachuoni. Sawa sawa, wanawachuoni lazima wawepo, ama wacha Mungu lazima huo mji wawepo. Lakini vile vile kuna neema ambayo Mwenyezi Mungu ameileta katika huo mji au ipo. Kwa hiyo kaka kuona anakuja kama kuwaonyesha watu kwamba kuna fursa nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wao wamezipata katika huo mji. Lakini vile vile ajabu, kaka kuona hawezi kukubali kushirikiana na mtu anaitwa mtumwa ama asiye muungwana ama mwenye matatizo ya dhuluma au mtu mwenye majanga, mtu mwenye tabia mbaya katika mji, ashirikiani na mchawi. Kaka kuona vile vile hawezi kushirikiana na mtu mwenye uchafu kama najisi ama hadathi. Ina maana mtu akiwa mwenye hedhi ama nifasi ana janaba, kaka kuona hawezi kukubali umkaribie ama umbebe. Lakini kaka kuona anaweza akampenda mtu yeye mwenyewe au akamsikiliza kwa kumtii mtu yeye mwenyewe kwa namna yake. Ina akigoma kutoka anaweza kaka kuona akashikaa kwenye sehemu hata kwenye nchi nje kabisa, lakini akiamua yeye mwenyewe asinyanyuke, hata kama uje na winji huwezi kumnyanyua. Lakini yeye mwenyewe akikubali, hata kama umekuja na wewe una uwezo hata kunyanyua kilo 2, unaweza ukambeba na ukashangaa. Kaka kuona nyumba anaingia haitakiwi kuwa na mazindiko mabaya, anaweza akakaa. Lakini kaka kuona akiamua kuondoka, hata kama ulimfunga katika tranka kwenye kitu chochote, hata kama cha chuma, ye mwenyewe anaweza kuondoka. Na kakakuona ukimlazimisha aende sehemu kwa kutaka wewe mwenyewe pasina yeye mwenyewe kutaka, kama umepanda gari ama baiskeli ama chochote ulichombebea, unaweza ukapata ajali na ukashangaa watu wote wakaangamia au wakafa. Mfano leo kutokea, kuna mwaka mmoja ilikuwa katika mji wa Bungu. Watu walilazimisha, basi ilitokea maajabu na baadhi wengine walipoteza maisha hapo kwa hapo. Nikikusimulia kakakuona, nazungumza kitu ambacho tunakijua na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumewahi kukionana nacho, lakini ndani ya hii video utaziona zile video ambazo nilikaa nimemshika kakakuona ama nimembeba kakakuona ama tumekaa naye kakakuona. Huyu ni kiumbe mwenye majina mengi sana sana, lakini akiwa na miujiza mingi mno. Kakakuona vile vile, kwanza unapomuona katika sehemu, jambo la kwanza unatakiwa utafute shuka nyeupe, alafu utamuomba. Unaweza ukamuomba kwa kutumia Qur'ani, unaweza kumuomba kwa kutumia maneno yenu ya matambizi, ama unaweza kumuomba hata kwa ukafika ukiwa we muungwana, unaweza ukambeba na mambo mengine yakaenda kuwa vizuri. Lakini kakakuona akikukubali ukamuomba ama ukajua elimu ya kukaa naye, anaweza kukupa dawa yeye mwenyewe. Kwa mtu mwenye bahati sana anakupa magamba 9. Kwa mtu mwenye bahati kati na kati atakupa 5, lakini kwa ule atayekuhurumia anakupa moja tu. Atakupa moja au matatu. Na jinsi gani unaweza ukapata magamba yake kwa kukupa mwenyewe nitakuelekeza, lakini vile vile unawezaje ukayatumia magamba nitakuelekeza ndani ya hii video yangu. Ina maana nikizungumza kuhusiana na kakakuona, tunazungumza kiumbe mwenye miujiza mingi na mikubwa na mwenye siri nyingi sana sana. Nikukaribishe kama huja subscribe, subscribe hapo, like, share pamoja na kucomment. Lakini kakakuona gamba lake mmoja ambao anaweza kukupa, kuna moja linaweza likakupa likawa jeusi. Hii inatumika kwenye kinga, kufunga maeneo katika masuala ya sisogelewe na wachawi ama wezi. Lakini kakakuona akikupa gamba ambalo lina asili kama gold, linakuwa lina asili kama 200 hivi, sawa sawa, au silver fulani. Hilo linatumika kwenye mvuto, kwenye mali, kwenye kupendwa, linatumika katika kutengenezea mashamba ambao yaje na mazao mengi sana. Ndio maana au kuweka kwenye maeneo, kwenye mtu kwenye zizi la ng'ombe na vitu vingine. Kuna watu kama mfano wazigua wana dawa zao wanaweza kutengeneza na kakakuona, wao wanatumia sana kupoteza mtu mifugo. Kwa mfano unaweza kukuta mbuzi zako zinazaa, zikishika mimba zinaondosha. Hivyo hivyo zinashika mimba zinakufa, mimba inatoka, inashika mimba inatoka. Kwa hiyo wana dawa zao wanataka kukuchanganisha ikatoa mimba ama ikatengeneza. Ndio maana wanaambiwa kakakuona anatumika katika masuala ya kuharibu, kakakuona anatumika katika masuala ya kukinga, kakakuona anatumika kwenye mvuto, kakakuona anatumika katika masuala mengi sana. Hata mafuta yake yanatumika kwenye kumtia mtu nuksi, kuharibu mambo, lakini inatumika magamba yake vile vile unaweza ukatumia katika masuala ya kukinga biashara ama kumfungia mtu kabisa biashara yake isiweze kwenda kama inavyohitajika. Sawa sawa. Sasa unaweza ukaitumiaje katika masuala hivi? Ingawa nimesija kuelekeza kama ukishampokea unahitajika upate nini na nini uweke ndani. Cha kwanza kabisa utachukua kuku jogoo, utachukua mchele, utapika. Asionje mtu yoyote mpaka waive. Utachota kipande kidogo, weka kwenye sahani ya udongo, utamtandikia mkeka ambao haujawahi kutumika hata siku moja. Weka pale, kisha utachukua ule kipande kidogo cha nyama, alafu na kipande cha ubwabwa kidogo muwekee. Sema maneno yako kwa kumuomba ama hata kwa kusoma Qur'ani, kisha utamwekea pale, atakuja aonje ama hata atakuja hata anuse. Kisha kile chakula kilichobaki kigawiwe kama swadaka. Sawa sawa, chakula kilichobaki kigawiwe katika mji kama swadaka, wape watoto, wape wajane, wape wasijiweza na vitu vingine. Baadaye isomwe sura ambazo nilizungumza mimi kumshukuru na kuomba baraka alizokuja nazo, kwa sababu anapokuwa kaka kikewa, huyu anapokuwa huyu ngaka kuona au kaka kuona, panakuwa na majini wengi sana, kunakuwa na malaika tofauti tofauti. Na maana mtachotakiwa sasa, mtaomba, mtasoma tu surati Fatiha moja, surati Nasi moja, surati Faraki moja, kisha itasomwa surati Masad Tabatiada moja na surati Kauthari saba. Surati Masad itasomwa mara saba na surati Kauthari mara saba. Kisha muombe kwa kheri zake, labda pale unataka kutabiriwa sasa, Utaweka mpunga, utaweka mchele, unaweza ukaweka mpunga, ukaweka mahindi, ukaweka choroko, ukaweka mazao aina tofauti tofauti, ukaweka maji, ukaweka zana, ukaweka labda na zana hii labda nani, una vitu vingine labda bunduki na vitu vingine, unaweza ukaweka pesa, ukaweka hichi, ukaweka kile. Kisha mtamuamrisha kwa amri za wakuu wake au kumuomba kwa wakuu wake akagusi kitu ambacho kwa mwaka au miaka mitano hii inaweza kupatikana kwa wingi sana. Akigusa mpunga, basi wengi watajaliwa kulima mpunga kwa biizini ya Allah, wataweza kupata. Hiyo tumekuja katika upande wa utabiri. Lakini kaka kikeo huyo kaka kuona, ukimleta katika masuala ya mvuto, sasa hapo ndio kwenyewe watakayeweza kupata bahati ya kupewa lenyewe na mwenyewe. Ina maana hii sura nilikuelekeza, ukimuomba atajifanya hivi pap, anaweza akarusha gamba lake lolote ile. Hilo utalichukua, utaweka pembeni, utamwomba tena. Ukiona jeusi inatumika katika masuala ya kinga na masuala mengine ya kuharibu na masuala mengine. Ukiona gold inatumika mfuto na masuala mengine. Anaweza akakupa 9 kama uko vizuri sana, 5 ama 1, akikuonea huruma. Nikwambie mimi mwenyewe nishai kuonana na kaka huyo kaka kuona, na nishaionana na mama ajabu yake. Siwezi kusema ni lipi na lipi na lipi, lakini mimi nafundisha kama elimu ya kumfahamu, ili huenda hata na wewe siku moja unaweza ukapata naye ukamuona. Ndugu yangu, ukisikia yusabihu lillahi ma fi samawati ma fil ardi wa huwal azizul hakim lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nenda kamuone kaka huyo kaka kuona, utakuja kujua vinamtii Mwenyezi Mungu viumbe vyote vya ardhini na vilivyokuwa nani mbinguni. Basi mwenye hekima Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa hekima, kama angalie kaka kuona. Unapomuona kaka kuona huyo kaka kuona, unataka kumnyanyua au aendi, kajikunja, anajivuta, anaweza akajikunja akafika akachukua mkia yake mpaka akagusa na mdomo hivi. Usimguse pale. Soma Ayatul Kursi mara 7 tu. Kisha mwambie toka kwa amri wa wakuu wako na mfalme wa hii aya, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mja na wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mimi nimepewa uongozi na Mwenyezi Mungu uweze kunyanyuka hapo. Basi nyanyuka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, atanyanyuka. Mimi mwenyewe nilikwambia hapa, nilionana naye, nilisomeshwa muda mrefu sana, lakini nilivyoonana naye watu wakawa wanahangaikia. Nikamwambia sheria ya kwanza, hataki kuwa mtu hapa mwenye hadathi ama mwenye najisi, yani asiwe mtu mwenye hedhi na hivi, na watu wapungua, hapendi kelele, kwa sababu sio wote hapa waungwana, sio wote wasafi, sio wote hapa wanafanya mambo mema. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi tupungue. Watu wakakubali, tukamsomea, kamba kaa kwenye kitambaa, akakaa na tukambeba mpaka nikamweka ndani. Kisha maelezo mengine yaliyojiri kama ndani siwezi sasa kukuambia, ila mimi nataka nikupe elimu ili mradi wewe muweze kumtumia. Katika masuala ya mvuto, chukua gamba lake lisage. Saga tu kidogo, tafuta, nenda katafute unga wa kasarabala pamoja. Kama utaweza kupata manyusi ya ngekewa weka, ukikosa chukua na dawa ambao unaijua wewe, hata majani ya mchekea, dawa nyingine yote tu ipatikane vizimba 3 tu ama 5 au 7 ambao unazijua hizi dawa za mvuto. Kisha hiyo dawa yako unaweza ukaitumia kupuliza, unaweza kutumia kumwaga, unaweza kutumia kuchoma au kwa namna yoyote. Mungu anaweza kukujalia kuweza kupata mvuto wa ajabu kwenye biashara. Hata kama utaoga, basi watu watakukubali na watakutii. Yaani popote unapokuwa kaka kuona, watu watajaa kuliko sehemu na nini, watajaa wachawi, watajaa wagonjwa, hapo watajaa hivi. Ina maana ukiweka hii dawa utashangaa mvuto wako unakuwa ni wa ajabu sana, watu wanakusikiliza kokote ulipo. Lakini kama unahitaji kukinga eneo lako, labda shamba dhidi ya wachawi, wanga na madhara mengine, nenda katafute kaka kuona kokote, hata kama la kununua dukani, kanunue. Chukua na unga mlangamia, saga, lichanganyishe. Kama eneo nyumba, weka kwenye kitambaa chekundu, funga. Yani chukua kitambaa chekundu kama hivi, chukua ule unga wako weke na ile na unga nani wa ngeke huo kaka kuona, funga. Nenda kaweke kwa nia, sema wewe kaka kuona na kwa umri wa wakuu wako nafunga mji wangu. Sitaki aone mchawi haizi kuona kweli. Sitaki apite mwanga apite kweli. Sitaki itokee hili jambo hili halifanye hivyo. Hata kama ukafunga kwa nia kufunga wachawi ama uwezi katika shamba lako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hapo umemaliza. Lakini kaka kuona mafuta yake tumesema yanatumika katika masuala mengi sana sana. Sawa sawa. Katika masuala mengine ambayo ya kaka kuona ni mengi mno, ambao kuna ambao tunatumia kuzima mashetani au kuwafunika wanga kama majini wasiweze kuingia katika mji au katika mwili wa mwanadamu. Basi chukua magamba usiadaniu, chukua magamba pamoja na majivu, Chukua magamba ya kakakuona, majivu pamoja na unga wa mtu ambao unaitwa muhinge, weka, mpe mgonjwa wako aoge kwa nia ya kufunika uchawi na majini. Akioga amalize afunike pale pale, baada ya kwenye shimo, uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa umewafunika kabisa majini na hataweza kupandisha mgonjwa na masuala mengine huwezi kumuona. Ndugu yangu, mimi ni Mwalimu Libuka, nilikuwa nafundisha masuala ya kakakuona. Tumeanza tu, tutazidi kuendelea kujuzana masuala tofauti tofauti, lakini kwa wale watakuwa na maswali, ushauri na masuala mengine, basi usikose kusubscribe, like, share pamoja na comment. Lakini na vitabu nimefundisha masuala ya tiba mbalimbali, tarasimu, mitishamba na masuala mengine. Tafuta Safina Nzito katika Tiba, Ngome ya Tiba pamoja na kitabu cha mitishamba. Usikose Majina ya Barhatia, hicho kitabu kimeelezea kwa uzuri zaidi, na vitabu vingine ambao utavyonitafuta kwa 07 06 55 95 55 94 utakwenda kujifundisha mwenyewe. Subscribe, like, share pamoja na comment. Ahla wa sahlan, maa salam, assalamu alaikum.